Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukisikia kimeumana basi ujue kimeumana kweli. Kwa mara nyingine tena Zari ameamua kumtukana matusi mazito Tanzanian sweetheart Wema Sepetu na kumwambia kwamba anataka kumpa msaada wa chakula ili Wema aweze kula na mwili wake uweze kurudi, kwa sababu Wema amebakiza kichwa tu, na hii sababu ni njaa tu, hana lingine ambalo limempelekea amebakiza kichwa. Kwa hiyo Zari anajitolea msaada wa chakula ili kuweza kumlisha Wema mwili wake uweze kurudi. Da, kiukweli Zari hapana. Huyu mwanamke ana matusi, huyu mwanamke ana madongo. Akiamua kukuchamba, anakuchamba akubakishi hata robo. Na hii ni baada ya Wema kusema kwamba Zari ni kama muongo. Kwa hiyo kwa kuwa Zari ni muongo, basi hata anahisi kila mtu ni muongo. Kwa hiyo ile kauli imepelekea Zari ameamua kumjibu Wema na kumwambia, nataka nikupe msaada wa chakula, ukishapata chakula ukala, basi hata akili yako itakaa sawa. Naona umebakiza kichwa tu, mwili wote umeisha. Da! Bato isiyofika mwisho. Kama unakumbuka, yule mbwa wa Wema Manunu alipotea, ilikuwa ni mwezi March, na Wema alitangaza dau, alifika mpaka shilingi milioni 2 kwa atakayempata mbwa wake akamrejesha nyumbani. Na moja kati ya comment ambazo zilitoka kwa upande wa Zari, alisema kwamba yule mbwa amefichwa ndani, ila Wema ana create tension tu ili aweze kufuatiliwa. Unaona? So ile kauli ni kama vile Wema haikumpendeza. Juzi kati waandishi wa habari walimuoji, akaamua kuijibu ile kauli ya Zari. Kipindi kile mbwa wa Wema amepotea, maneno yalikuwa mengi sana. Wengine walikuwa wanasema kwamba Wema ni muongo. Zari kuna siku aliandika akasema kwamba Tanzania tumepoa sana, mbona hatuna jambo lolote? Kuna mtu mmoja akamwambia hatujapoa, huku kwetu kuna mbwa amepotea anaitwa Manunu, kwani hujamuona huko kwenu? Na dau kubwa limetangazwa kwa yoyote atakayempata atapata shilingi milioni 2. Zari akasema hapana, huyo hajapotea, amefichwa ndani, ila mwenye naye anataka tu watu waweze kumuongelea, lakini ni muongo, mbwa atakuwepo ndani. Sasa baada ya Zari kujibu vile, tulipata msiba kama unakumbuka wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo zile kiki zote zilizimika na jambo kubwa ambalo lilikuwa limepata taifa. Kwa hiyo mambo yakawa kama vile yamesahaulika. Juzi kati Wema alikutana na waandishi wa habari. Moja kati ya swali ambalo aliulizwa kwamba alikuwa anajisikiaje vile ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba ni muongo, mbwa wake hajapotea, ila alikuwa anatengeneza tension tu, na mwandishi akamwambia miongoni mwa watu hao ni Zari alisema kwamba ulimficha ndani ila ulikuwa unataka tu watu wakuzungumzie. Akasema da, sijui nisemeje, ila ngoja nikwambie, ukiwa muongo utahisi kila mtu ni muongo, ukiwa mwizi utahisi kila mtu ni mwizi, na ukiwa muhuni utahisi kila mtu ni muhuni. Kwa hiyo ile kauli ya Wema alikuwa akimaanisha kwa kuwa Zari alisema Wema ni muongo, basi hata Zari ni muongo. Kwa hiyo ule uongo wake anahisi hata Wema ni nani? Ni muongo. So mwisho siku ikawa imeishia vile. Sasa Zari leo ameposti mbwa wake, naye pia kumbe ana mbwa, ila mbwa wa Zari ni wa kiume, sababu mbwa wa Wema ni wa kike. Mbwa wake anaitwa Bentley Boy. Kupitia ile posti yake Zari aliandika kwamba never forget you are the bag, secure yourself, know your worth and add tax, kwamba usisahau wewe ndiye begi, jilinde, jua thamani yako na uongeze ushuru. Alikuwa akitoa tu kama ile motivation, kama kaushauri fulani hivi kwa ndugu zake au fans wake ambao amekuwa akimfuatilia, jitambue thamani yako, jiongezee thamani pia. Ndo mtu mmoja alienda kucomment akasema, Zari wewe mbwa wako hajapotea kama wa Wema, halafu Wema alikujibu vibaya boss lady. Yule shabiki jamani ndiye ameyachokoza haya. Zari akajibu kwamba it is Ramadan na ninatoa msaada, she could use some free foods, naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some foods, she will be fine. Kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ninatoa msaada kama watu wengine ambao wanatoa msaada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitamgawia chakula kiasi, au hata kama ni kingi akitaka nitamgawia ili aweze kula. Naona kabakisha kichwa tu, amekonda, amebakia kichwa, hiyo ni njaa. Hebu tumuache ale kwanza chakula, nadhani atakuwa sawa, she will be fine. Sasa watu wakasema huyo mtu amekwambia habari ya mbwa, kwa nini usijibu kimbwa mbwa? Unajua jibu kimbwa mbwa basi itoshe. Kwa nini unaanza kusema kwamba oh, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu mimi ninatoa msaada, nataka nimgawie chakula ili apate chakula ale, kwa sababu amebakiza kichwa tu na mwili wake uweze kurudi. Kwa hiyo kupitia hii comment ya Zari, watu wengi sana wakaenda pale kureply, wakaanza kusema kumekucha. Yani ni kwamba bato yenu haiishi. Hichi kiugomvi chenu kitaisha lini? Kwa nini kila siku huyu akikutana na waandishi akihojiwa anakujibu wewe kwa kifupi sana, anasema kwamba we ni muongo, na mtu ukiwa muongo utahisi kila mtu ni muongo, si ndio? Ukiwa muhuni utahisi kila mtu ni muhuni, na ukiwa mwizi utahisi kila mtu ni mwizi. Kwa hiyo kauli ya Zari kusema kwamba Wema amemficha mbwa ndani akiongopea jamii ili aweze kupata tension. Kwa hiyo kumbe Zari ndio tabia zake, anaficha vitu ndani ili aweze kupata tension kwenye jamii, ndio ilikuwa kauli ya Wema. Sasa Zari anasema Wema sio kujibizana naye. Anaanzaje kujibizana naye? Kwa sababu ni mtu fulani ambaye amebakiza kichwa tu, na katika ukweli bwana, tunaona jamani Wema alivyokonda. Ule sio mwili wake wa zamani ambao tulikuwa tumeuzoea. Toka mwaka 2020 Wema aliamua kujipunguza mwili. Maneno ya watu yanasema alikata utumbo, yeye anasema kuna dawa ambazo alitumia ili aweze kupungua, na sababu kubwa ambayo amekuwa akiainisha kwenye jamii anasema ni kwa sababu alikuwa anahitaji kupata mtoto, na madaktari walimwambia alivyokuwa amejaa vile mwili wake ulikuwa na mafuta sana, kwa hiyo alikuwa anashindwa kupata ujauzito, mayai yake yalikuwa anashindwa kupevusha kutokana na mafuta ambayo alikuwa amejaa mwilini. Kwa hiyo akaambiwa apunguze mwili ili aweze kupata ujauzito. Lakini kule kupunguza mwili kwa Wema kumezidi. Yaani Wema amekuwa kama moja, watu wanasema vile, kutoka katika mwili aliokuwepo na huu mwili aliopo sasa hivi hapana. Kwa sababu Wema na Zari ni kama walikuwa wanaendana miili yao hivi, kwa sababu kuna kipindi Wema alinenepa hadi watu wakawa wanamuita nyumbu. Yaani alikuwa ni bonge bonge kweli, mashavu hia. Kienda sehemu fulani zile alizojaliwa ndo usiseme. Mtoto alikuwa yani unasema Wema Wema kweli. Kwa hiyo hakatamani kurudi yule Wema mwaka 2006 alivyokuwa akigombea Miss Tanzania. Ila kubwa zaidi ambalo alisema ni kwa sababu anahitaji kupata ujauzito. Sasa najua wengi mtakuwa mnajiuliza ugomvi wa Wema na Zari umetoka wapi? Wengine watakuwa wanasema kwamba ina maana yule Manunu tu kupotea ndiye chanzo cha majibu haya yote, wamekuwa kila siku wakijibizana. Hapana, Manunu anaingiliaga tu, Manunu anaingiliaga, ingawa Zari na Wema bwana ugomvi wao umeanzia mbali. Nadhani utakuwa unakumbuka moja kati ya wanawake ambao walidate na Diamond Platnumz na kapo yao ilikuwa inapendwa sana kabla ya Zari, Tanasha, Hamisa, alikuwa ni Wema. Wema na Diamond Platnumz wametoka mbali toka ndo Diamond anaingia katika muziki. Tukaanza kumuona mwanamke wake ambaye alikuwa naye alikuwa ni Wema, anasafiri naye, anaenda naye kwenye matuzo, anaenda naye wapi. Na ilifikia wakati kwa mujibu wa Mama Dangote na Wema amekuwa akisema kwamba alishaga kutolewa posa na Diamond Platnumz, walikuwa wanaenda kutoa mahari ili waweze kuoana, umeona? Lakini mwisho wa siku ya kutokea alitokea, hawakuweza kubahatika kuendelea na mahusiano yao, na aliyeingia katika mahusiano na Diamond Platnumz baada ya kuachana na Wema alikuwa ni Zari. Kwa hiyo moja kwa moja ni ule wivu wa kimapenzi ndio ugomvi wao ulipo, kwa sababu Wema na Diamond Platnumz walivyoachana, moja kwa moja Diamond Platnumz akaanza mahusiano na Zari, na ndani ya muda mfupi Zari akabeba ujauzito akamzalia mtoto Diamond Platnumz, kwa sababu hata Wema amewahi kukiri kwamba Zari anaishi maisha yake. Alitamani wale watoto wa Zari ambao amezaa na Chibu wawe ni watoto wake yeye, unaona? Kwa hiyo Zari amekuwa akiishi maisha yake, na anasema ilifikia wakati yeye na Simba walichanjiana damu, hawatoachana milele, kwa sababu zimekuwa zikitoka story wamerejeana, wanapendana, na ile couple walikuwa wanapendana kiukweli, kwa sababu hata Mama Diamond amekuwa akisema yani mkwe wake ambaye alikuwa anamkubali sana alikuwa ni Wema kwa kipindi hicho, umeona? Ni mtu ambaye alibadilisha maisha yao kiasi fulani, kwa sababu Wema alikuwa juu kipindi hicho, afu Diamond alikuwa bado hajawa star huyu ambaye yupo leo. Kitendo cha Diamond Platnumz kuanza kudate na Zari baada ya kuachana na Wema hakikumfurahisha Wema, na sio tu Wema, hata kama ungekuwa ni wewe mwanaume wako ambaye ulikuwa unampenda, yani mmetoka tu kuachana, hata kama ndo basi ulikuwa unahisi kwamba mnaweza mkaja mkarejeana, unamuona na mwanamke mwingine na kwa haraka haraka yule mwanamke anaenda kumzalia, na wewe ulijitahidi labda mara kadhaa muweze kupata mtoto ikashindikana. Kwa hiyo kile kitendo kinakuwa kinakuumiza. Kwa hiyo ule ndo ugomvi wao ulikuanzia, wala sio Manunu sijui Bentry Boy mbwa wao. Ugomvi umeanzia kwa Chibu, na Chibu kama asingedate na Zari, nadhani hata labda wangekuwa hata wanasapotiana na Wema kama wangekujaga kujuana, unajua. Kwa hiyo ugomvi si mbwa. Ugomvi si kwamba Wema anasikia njaa. Ugomvi ni Diamond ndio chanzo. Light kama Diamond akioa mwanamke mwingine labda ugomvi utaisha, lakini hauwezi kuisha. Tayari pale kwa Zari Diamond Platnumz ana watoto. Yaani ule undugu wa Diamond Platnumz na Zari hauwezi kuisha, ni tayari wameshaunganisha damu, umeona? Kwa hiyo sijui tu ni lini huu ugomvi utaisha, lakini kiukweli Zari ameamua kumtukana tena kwa mara nyingine Wema, ameamua kumpa kubwa, La kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikupe msaada wa chakula. Una njaa wewe, ndio maana umebakia kichwa. Unaongea ongea hata vitu vingine vinakuwa havina maana. Umepungua sana, sijui nini. Da. Maneno ni mengi sana na kila mmoja amekuwa na mtazamo wake katika hili jibu la Zari. Komenti yako ni ya msingi na ya muhimu sana. Tuambie kwa upande wako unachukuliaje hili jibu la Zari, alafu tutapita na komenti yako. Big shout out kwa wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu ambalo unaliona hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea habari zetu moto moto na zenye ukweli na uhakika. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.